Kwa majina naitwa Luqman Ahmed, waziri wa Finance, Economic Planning, Revenue Services, Special Program, ICT, Public Participation, Civic Education na Peace and Cohesion. Leo hapa ni practitioners kutoka hii region yetu ya Northern Kenya wameweza kujumuika ku take stock of the work that they've been doing over a period of time. Pia walikuwa wanaangazia ni mikakati gani ambayo wanaweza kuweka kuhakikisha kwamba tuko na amani katika region yetu, na pia ni vipi tunaweza angazia zile vulnerabilities ambazo ziko ambazo zinachangia kutokuwa na amani. Wameweza kuongelea mambo mengi na changamoto ambazo ziko, na ile ambayo iko kubwa zaidi sasa ni mambo ya resources, kwa sababu tunajua donors have pulled out, USAID had pulled out, na USAID ilikuwa ni one of the biggest donors ya peace program in the region. Lakini tumeweza kuangazia mikakati ambayo stakeholders pamoja na county government in the region wanaweza kufanya kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba tumepull hizo resources kuaddress hizo issues ambazo ina affect communities zetu. Ile jambo ambalo ningependa kuongezea ni kwamba hii kaunti yetu ya Isiolo, despite the challenges ambazo zimekuwa, tuko na firm instructions from His Excellency the Governor ya kuweza kuhakikisha kwamba hii docket ya peace and cohesion imeweza kuletanisha all stakeholders pamoja, kuhakikisha kwamba tuko na kaunti ambayo iko na amani, iko na upendo na watu wanaweza kufanya kazi bila wasiwasi, watu wanaweza kufanya biashara bila wasiwasi. Na commitment ya hii serikali ikiongozwa na His Excellency the Governor ni ya kwamba service delivery itafanyika kwa kila mwananchi, hata bagua kabila, hata bagua dini, hata bagua mrengo wa kisiasa. Na sisi kama wafanyikazi wa serikali tumepatiwa hiyo amri kutoka kwake kuhakikisha kwamba tumeweza kujaza ile gap ambayo ilikuwa, kwa sababu political uncertainty ambayo ilikuwa ilifanya service delivery ikuwa affected. Sasa tumeamua tuweke gia, tutie mkazo kuhakikisha kwamba ile muda ambao tumepoteza tumeweza kurecover na kuhudumia wananchi wetu wa Isiolo, na kuhakikisha kwamba ile manifesto ambayo ya governor inaweza kutimizwa ili wananchi waweze kuwa na mustakabali mwema katika hii kaunti yetu ya Isiolo.
My name is Mohammed Amin. I work with Regional Pastoralist Peace Link, and today here we are together with different stakeholders from Isiolo, Garissa and Mandera counties here to grace the Inter-County Exchange Forum, and we brought together about 30 participants to discuss some of the key lessons, challenges, and also some of the successes we've had from all the three counties. And it's a pleasure to have all the team from all the three counties, and we've had a number of discussions and very insightful discussions. I really appreciate all the participants who are part of this engagement. I think some of the cross-cutting issues to start with, one issues to do with maybe budget constraints, whereby the program basically is focusing on three sub-counties in all the three counties, and we are looking at how we can expand to the other sub-counties so that we are able to reach every part of the three counties. And secondly also, there is the issue of tahrib, human trafficking in all the three counties. And from that, this challenge has really affected the youths within the three counties, and the program is looking on how to address that. I find that in Isiolo County, there are individuals who are being trafficked from Ethiopia going to Kenya, through Isiolo, and then going all the way to Nairobi. And you will find that in Garissa and Mandera sub-counties, young boys or young children are being trafficked, and whereby they are paying these agents to traffic them through illegal routes, going through Libya and other countries so that they are able to reach to Europe.
Kama ile entourage ya gavana angekuja pande hii.
I am Abdrizak Mukhtar, a Director, Community Cohesion, Conflict Management, Mandera County Government. Today, we were happy to conclude a 2 days meeting In El Boran, Isiolo. This is organized by PeaceLink and the partners from Mandera County, Garissa County, Isiolo County were here together. And we have learned so many issues in terms of peace building and security in various counties. We have shared our success stories in various sectors, and we have also learned what good thing that Isiolo County is doing, what good thing Garissa County was doing, and also they have learned the best case scenarios for Mandera County. In today's conclusion, we have seen that issues of coordination, communication, collaboration is key for any development work. And for that to happen, all the key stakeholders must volunteer without waiting for donor money or without government money. Chiefs are recruited, Nyumba Kumis are recruited, county government staffs are recruited, community elders always, religious elders always volunteer to serve their community diligently, and we are also required to do the same. And in today's conclusion, we have seen partnering with partner organization, donor organization, county government, religious organization, community elders is key. When we go back, we need to sit down with them, see where there is a gap, and see the ways we can address. And importantly, we have also shared that this event that we have done is a good event where the three counties were cross-learning on the work that they have done over the last 2 years. And this issue was supported, this program was supported by GSAF, and the lead team was PeaceLink, which was based in Isiolo. And in Mandera, we had AFOSC, Action for Sustainable Change. And in Garissa, we had ADOC, ACDOC, and they have really overperformed. And we have requested the donor to continue supporting these three organizations for us to finish what we have started, and for us also to make sure that those we have left behind will going to be engaged and supported.
Kwa majina naitwa Mzee Ahmed Set, mwenyekiti wa muungano wa dini zote katika jimbo la Isiolo, Interfaith Network. Tumekuwa na vikao vya siku mbili ambayo imeweza kuwaleta washikadau kutoka majimbo matatu ya hii kaskazini mashariki, Mandera, Garissa na Isiolo. Siku mbili hizi tumekuwa tukiangazia namna ambavyo kwanza tunaweza kujenga uhusiano mema na uaminifu kati ya wananchi na vikosi vyetu vya kiusalama, ili hali ya taharuki ikitokea kuwe na utaratibu na uaminifu ya kupitisha taarifa ili ishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Na ninafurahi kwa kiwango kikubwa wananchi wameanza kuwa na uhusiano mwema na washikadau, vikosi vya kiusalama kupitia mikakati ambayo imeweza kujengwa na mashirika ambayo inatoka sehemu hizo ikiongozwa na PeaceLink na mashirika mengine kutoka Mandera na Wajir. Washikadau hao pia wameweza kuangazia changamoto ambazo sehemu hizi zinapitia, na tumeona kwamba changamoto ni sawa, na tumeweza kuangazia namna ambavyo hii mikakati ya kuweza kuzungumza mara kwa mara na kushughulikia hali ya kutokuwa na usalama inaweza kuwa endelevu. Na ninashukuru Waziri wa Fedha na Mipango kwa niaba ya gavana wa Isiolo ameweza kuangazia ya kwamba hii mipango hata kama ufadhili wataondoka, kaunti ya Isiolo itaweza kuendeleza, na vile vile tunaomba majimbo mengine iweze kuongea na viongozi wao ili hali ya kushughulikia mambo ya usalama iwe endelevu. Jambo muhimu ambalo tumeangazia ni changamoto ambayo vijana wetu wanapitia na ambao ni wengi na wako katika hali ya ufukara katika jimbo la Isiolo na hii majimbo mengine ya Northern Kenya. Vijana wanapitia changamoto mingi kiasi ya kwamba wengi wameweza kuingia kwa mtego ya watu ambao hawana nia njema, hasa ile kupotoshwa Na kujengwa fikra potovu katika bongo zao. Kuna wale ambao wameweza kuungana na vikundi vya kigaidi na pakubwa kupitia mashirika hayo ambayo yako hapa, kuna Peace Link, wameweza kuelimisha wananchi kuanzia wazazi, wanafunzi katika shule zetu za upili, vyuo vikuu, kuelimisha na kuleta pamoja vijana na washikadau wote na vile vile viongozi wa kidini kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapewa mafunzo sahihi na vile vile kuweza kukabili zile mafunzo potovu ambayo magaidi ama vikosi ambao hawana nia njema wanapatiana vijana wetu. Kwa hivyo ni mkutano ambao tumesema vile vile isiwe ni mwisho, iwe ni mkutano ambao mara kwa mara tutakutana kubadilishana mawazo, na vile vile washikadau hawa wamefanya kazi kubwa sana Mandera, Garissa. Zile taarifa ambazo wametuonesha na zile taarifa ambazo zimeweza kufaulu, kwa hakika ikiendelea tutakuwa na majimbo ambayo itakuwa na amani. Mimi kama mzee na kiongozi wa dini natoa mwito kuanzia jimbo letu la Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, kwa wananchi, mambo ya usalama si ya vikosi vya kiusalama peke yake. Mambo ya kiusalama ni kila mtu ajihusishe, ahakikishe pahali alipo ako macho, na akiona mambo ambayo si sawa aweze kutoa taarifa haraka iwezekanavyo ili ishughulikiwe na usalama iweze kupatikana. Ya pili, sisi wenyewe tudumishe amani kuanzia majumbani, tujishughulishe na namna ambavyo tunaweza kuboresha maisha ya familia zetu. Siasa hii ya msukumano na migongano haiwezi kutusaidia. Mara kwa mara tukiwa na mgongano ya kisiasa, mambo mingi inaharibika, na wale ambao wanaumia pakubwa ni sisi, na hasa vijana wetu ambao ndio wengi. Tunaomba tudumishe amani, tushirikiane, na jambo lolote ambalo sio sawa likitokea, tutumie zile nidhamu, taratibu nzuri ambazo imewekwa na katiba na kanuni, ili tusikuwe na hali ya kutoaminiana, hali ya uharibifu. Utumiaji vibaya wa mitandao vile vile umechangia pakubwa kuleta vitisho na kuhakikisha kwamba wale washikadau ambao wangependa kuwekeza katika majimbo hii hawawezi kuja. Kwa hivyo wale ambao wanatumia mitandao vile vile tunawaomba kwa unyenyekevu mtumie mitandao kwa njia mzuri.
My name is Asha Hambe, Sub-County Administrator, Garissa Township. We were capacity built on the issues of Usalama ni Uaminifu program, which is funded by PeaceLink in our county, Garissa. It is implemented by ACDO, African Child Development Organization. We really learned a lot. Coming together was a blessing. How we have learned how Isiolo are doing things differently, Mandera also doing things differently, and also Garissa. We've learned a lot. Like Garissa, their takeaway was we do sister-to-sister engagements, whereby we bring the ladies, the soldiers, and the other ladies together, whereby they exchange and come up with the strategies of how they can work together successfully. We also learned a lot from Isiolo and Mandera, whereby they also told us how the MPRs are empowered and they are working with the community in giving back to the community. They're also peace ambassadors. And I think the people who, the donors, sorry, who brought us together here, and we hope for more collaborations and more engagements.